Tofauti ya dini na siasa havina tofauti. Ni sawasawa kusema tofauti ya kinywa na meno. Yaani unajua kinywa vikawa tofauti lakini vinategemeana. Bila meno kinywa kitakuwa na mgogoro katika kupokea na kuprocess chakula. Kwa hiyo dini na siasa ni kama kinywa na meno. Dini ni umbo la nje linalohifadhi siasa ambayo ndio ina articulate vyakula, yani sera nini na nini. Kwa hiyo dini inasitiri, yani maana tunasema inaweka maadili. Ndio maana tunasema ukila usifumbue sana kinywa au usifanye nini, maadili, ethics. Huwezi ukaitenga dini na siasa kwa sababu moja kubwa ya kimaadili. Usiue kwenye dini, usiibe kwenye dini, utu. Yani ukitaka kujua kwamba dini ni nini, soma ibara ya 9 ya katiba ya Tanzania, afu soma Torati. Uioni Torati pale kwenye ibara ya 9? Maana yake hakuna mstari wowote unaotenganisha dini na siasa isipokuwa uovu. Kwa hiyo ukiona mtu anasema usichanganye dini na siasa, ni muovu lazima. Aidha ni mla rushwa, muuaji au mtu asiyewajibika. Lakini mara zote dini ndo msingi wa kimaadili wa kusukuma gurudumu la kisiasa. Ndio maana tunasema nchi yetu haina dini, ila watu wake wana dini. Kwa hiyo mimi kiongozi Mkristo nina haja ya kukuambia wewe Mkristo, askari, usiue, ni dhambi. Usipokee rushwa, usidhulumu, usipotoshe kura, usisogeze mpaka, usidhulumu mgeni. Si hapo kwenye Biblia? Nikisema usisogeze mpaka, si land law hiyo, sio siasa. Usiue sio criminal law. Usipokee rushwa sio sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Usiseme uongo sio kukataza watu kufoji matokeo na kufanya nini. Huo mpaka utauweka wapi? Kwa sababu wale wale walioko kwenye siasa ndio wale wale walioko kwenye dini. Tunachokataa wengi ambacho hawaelewi, kwa Tanzania huwezi kusema Catholic Political Party, Lutheran Political Party, BAKWATA Political Movement. Hiyo ndio huwezi. Na chama kinachosema sisi hapa ni Waislamu tu, sisi ni Wakristo tu, mwingine hatumtaki, hicho ndio hatukubali. Kwa sababu tunasema chama chetu lazima kisiwe, katika vyama vyetu tunavyounda visiwe vyama vyenye ubaguzi wa kidini au kikabila au kujifungamanisha na vyama ambavyo vilikuwepo kabla ya uhuru, visijite majina hayo. Kwa hiyo katika mazingira hayo, sisi, mtu yeyote anayeikimbia dini kwenye siasa ni mhalifu. Hakuna mahali ambapo dini na siasa vinatenga. Ndio maana rais anaapishwa anashika nini? Kurani. Kwa nini asishike katiba? Labda na gazeti la Daily News, si ndio la serikali atakapokuwa akisoma. Anashika kama Mama Samia, basi atashika Kurani, gazeti la Daily News na Uhuru na Mzalendo anayashika, kwamba hivi ndio vitakavyoniongoza katika kufikiri. Anashika Kurani. Ile ni dini, ni imani, kwamba naamini katika hili. Maana yake, na akikiuka kiapo amekiuka dini. Mbunge anaapa kwa Biblia, akikiuka kiapo amekiuka dini, sio sheria tu za nchi. Vinginevyo tumwambia, we nani? We Chadema eh. Chukua katiba ya Chadema, nyanyua juu na gazeti lenu kama mnalo, labda na Chadema Media, vyombo vitakavyokuongoza kutafsiri na kufanya nini hapa. Wanasema na hapa kwa jina la Chadema, lakini wote tunaapa kwa jina la Mungu. Wimbo wetu wa taifa unasemaje? Mungu ibariki nini? What does that portray? Wimbo wa taifa una maana yoyote kwako? Wimbo wa taifa una maana yoyote kwako? Una maana. Na kama wimbo una maana, una tafsiri na kututafsiri jinsi tunajua kwamba kuna Mungu anayetoa baraka. Lakini tunachosema tu ni kwamba serikali yetu haifungamani na dini yoyote, ila watu wake wana dini mbalimbali. Kwa hiyo katika dini ndio mtu ukiniuliza dini ni nini, nitasema dini ndio siagi katika mkate wa siasa.
Kwa hiyo bila dini, bila kuwa shaped na dini, na hata mimi nalisema bila kuwa na ninaposema dini sichagui hata ya wajadi. Wengine mnaitaga wapagani, hakunaga mtu anaitwa mpagani, ni mjadi, traditionalist. Mtu yoyote asipokuwepo kwenye hizi dini asiruhusiwe kupewa uongozi. Na viongozi wote tungewaruhusu hata viongozi wa dini kufanya vetting. Tunapoteua viongozi kwenye sehemu mbalimbali, nasema viongozi wa dini wenye maadili kufanya vetting, baadhi ya matatizo mengi sana yangepungua, kwa sababu kuna watu tunawachagua na matatizo ya kiroho, ndio maana wanakimbia dini. Kwa hiyo dini na siasa havitenganishwi, vinafanya kazi pamoja, vinategemeana. Lakini ili uwe mwanasiasa mzuri, lazima maadili yako yajikite katika misingi ya dini, mafundisho ya dini, hofu ya Mungu, upendo, utu wema, uvumilivu, upole kiasi. Vyote hivyo ni sifa ambazo ni za kidini, lakini ukisoma kisheria utazikuta.
Madhara ya wanasiasa kushambulia viongozi wa dini au kuzishambulia dini.
Madhara ya wanasiasa kuzichambulia dini ni kupotea kwao, kwa sababu hamnaga mwanasiasa ameshambulia dini akaipoteza dini kwa kumbukumbu, hususan kanisa. Na kanisa lijaacha kushambuliwa leo, limeshambuliwa miaka yote. Ndio maana hata Yesu alivyoponya yule kipofu, aliporudi kwenye sinagogi wanamuuliza, eti wewe ni kipofu, eti huyu amekuponya? Wanauliza wazazi wake, eti huyu amemponya? Wazazi wanajua kabisa mtoto wao ni kipofu, lakini kwa kuogopa bifu lile la kisiasa wanamwambia, bwana huyo ni mtu mzima, muulizeni mwenyewe. Wakamfuata wakamwambia, bwana, tunajua mtu ni mtenda dhambi, we sema tu. Akasema huyu mtu awe mtenda dhambi awe muovu, hilo mimi sijui. Mimi ninalojua, mimi nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Huo ninakuonyesha mlolongo kwamba wa vita kati ya siasa na dini haijaanza leo wala haijaanza jana wala haitaisha leo. Cha muhimu ni kwamba ukianzisha vita hivyo lazima utapigwa, na kipigo chake huwa kinaenda mpaka kizazi cha nne. Ahabu hakupambana na dini. Ahabu, mfalme Ahabu na Yezebeli hawakupambana na dini, hawakuua Naboti, si aliua Naboti kisheria kabisa, akasaini na hati. Haya, Mungu alipojilipizia baada ya kuona dini inapuuzwa, maana Elia alikuwa anapambana na dini. Bwana umefanya hivi, na wewe mbwa atailamba damu yako. Kilijiri kwa Ahabu alitubu, akachana magunia, akavaa magunia, akafanya nini, lakini ile adhabu haikutoka, ilienda ikapatiliza, na Yezebeli alipatilizwa. Kwa hiyo dini, kiongozi yoyote wa siasa anayepambana na kanisa au msikiti, mifano ya Qurani sijui mingi, lakini ninachojua tu Waislamu wanamwamini Mungu. Kwa hiyo unapopambana na Uislamu unapambana na Mungu wa Waislamu. Unapopambana na Ukristo unapambana na Mungu wa Ukristo. Hakuna mtu amewahi kushinda hiyo vita. Kwa hiyo kitu kizuri ni kuishi kwa kuvumiliana. Ndio maana nasema mimi nimesoma shule ya Kiislamu. Walikuwa wananivumilia, tulikuwaga wanne sijui watano tunaimba na mapambio, wala hamna mtu anakuazika. Nikasoma shule ya Kihindi, nimesoma. Kwa hiyo katika mzunguko huu lazima tujue kwamba vyote hivi, dini, siasa, lazima viongozi wawe na tahadhari sana wanapo approach migogoro, kutaka kuconfront legality ya dini, kwa sababu dini huwezi ukaitenga kwenye kitu. Mimi ni wakili hapa, ukija ofisini kwangu kuna Biblia, vitabu kwenye shelf, kwa sababu lazima nisome neno la kuniongoza kwa siku, ndio linalonipa maadili. Ndio maana mimi nyuma nani yangu nimeandika, je, umesoma neno la Mungu leo? Kwa hiyo sio mpaka uwe mdini hapa unione na kesha nalia nasema bikanda rabo bin mai rabo navunja nafanya nini. Dini ni namna unavyojitafsiri na kujiweka karibu na Mungu. Kwa hiyo viongozi wa siasa waache kupambana na dini.